Vitu mlipandikizwa ambavyo mnavidharau kupitia ndoto.
Ni kweli. Amen.
Kuna mambo mliyafanya mnayadharau, lakini yametengeneza matokeo mabaya.
Yes. Amina. Mabaya.
Mlienda kwa waganga, kachanja chale, kalishwa madawa, kapewa irizi, kapewa tunguri, kaja kuzika kwenye nyumba yako.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Yes. Yep. Kabisa kabisa.
Unaona vitu vya kawaida tu, si vilitoka kwa mganga. Mganga unamjua wewe?
Hapo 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 hapo.
Mbona kwenu waganga hawapo?
Ni kweli kabisa.
Kama ingekuwa ni kitu cha kawaida wangeanzia kwenye familia yenu.
Kabisa kabisa.
Ile kwamba hawapo, manake hawa ni watu maalum wanaoandaliwa na Ibilisi, Shetani.
Yes. Amen. Yes.
Wana mafunzo maalum ambayo ninyi hamna.
Wanayo.
Wana shughuli maalum ambazo ukicheza nazo vitakuingiza kwenye vifungo.
Wanazo Ndio. Yes.
Uganga ni roho ya kuzimu.
Ndio. Yes.
Hapa ulipo una chale ngapi kwenye mwili wako?
Nyingi sana, nyingi sana.
Haya yote ni maagano,
Ndio.
na inawezekana ndio yamefunga maisha yako.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Wamekungamanisha na madhabahu za mahali pasiri, mahali pa juu.
Ndio. Ndio. Juu.
Wamefungia maisha yako pale.
Ndio.
Unatamani litokee jambo jipya, haliwezi kutokea kwa sababu roho ya kale imekufunga.
Ndio. Haliwezi. Yes.
Mambo ya kale yamekamatwa tangu zamani, na yatatokea mambo yale yale ya zamani.
Yes.
Utafanikiwa kwa viwango vile vile vya zamani, utatembea spidi ile ile ya zamani, utapata matokeo yale yale ya zamani.
Vile vile. Ile ile. Yale yale.
Unapotaka matokeo mapya, pokea roho mpya kwenye maisha yako.
Ndio. Napokea. Yes.
Hauwezi kupata matokeo mapya kwenye mambo ya zamani.
Uwezi. Yes. Yes.
Matokeo mapya yanasababishwa na roho mpya.
Amen. Yes.
Bwana anasema nitamwaga roho yangu siku za mwisho.
Hey. Ndio. Yes.
Nikiisha kuimwaga, wazee wataota ndoto, mabinti watatabiri, vijana wataona maono.
Ehe. Ehe. Eh. Eh, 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 eh.
Manake kulikuwa na roho ilikuwepo, inafanya vitu havitendeki.
Ilikuwepo.
Sasa Mungu anaamua kumwaga roho wake itakayomsababisha kufanya kazi yake.
Ndio. Mpya. Amen.
Na roho hii ni mpya.
Mpya. Yes.
Akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes. Amina.
Hii ni roho mpya.
Hey.
Manake roho ya kale ilimfanya Mathayo akapata matokeo yale yale ya zamani.
Ndio. Ehe. Amina.
Roho ya kale ilimfanya Luka akapata matokeo yale.
Ndio. Ndio.
Alikuwa daktari, lakini matokeo yalikuwa yale yale ya zamani.
Yes. Amen.
Roho ya kale ilimfanya Petro akapata matokeo yale yale ya zamani.
Ndio. Ehe. Yale yale.
Na alipokutana na Yesu akamlalamikia, nimevua samaki usiku kucha bila kupata chochote,
Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
lakini kwa neno lako nitashusha na nyavu.
Ndio.
Na kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza, akalifuatilia lile neno, akahakikisha Petro anapata samaki wengi na majirani wake wote.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Asema, ondoka kwangu e Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Yesu. Ndio Bwana.
Yesu akamwambia usiogope. Roho ya zamani ilikuwa inakufanya akili yako imeganda kwenye samaki, fahamu zako zimeganda kwenye samaki, lakini leo utapokea roho mpya,
Zamani. Zamani. Ndio. Yes.
na badala yake utakuwa hauvui tena samaki, utaanza kuvua watu.
Ndio. Hallelujah.
Akabadilisha na kazi, kazi ikawa mpya.
Yes.
Na mimi naagiza baada ya ibada hii, Mungu akupe roho mpya itakayobadilisha kazi mpya na ilete matokeo mapya katika Maisha yako yatendeke mambo mapya.
Amen. Ndio. Napokea. Napokea. Amen. Amen. Amina. Asante Bwana.
Mabadiliko mapya yanaletwa na roho
Amen. mpya. Yes.
Sema amina.
Amina.
Piga kelele, sema nakataa roho ya zamani.
Nakataa roho ya zamani.
Pasuka kama radi, sema nakataa mambo ya zamani.
Nakataa mambo ya zamani.
Sema madhabahu za vijijini.
Madhabahu za vijijini.
Sema madhabahu za mahali pa juu.
Madhabahu za mahali pa juu.
Sema madhabahu za sirini zilizoniungamanisha na mambo ya sirini na mambo ya zamani.
Madhabahu za sirini zilizoniungamanisha mambo ya sirini mambo ya zamani.
Sema kufa.
Kufa.